Azma ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kubadili kutoka utalii wa fukwe na bahari na kwenda utalii wa mikutano imeanza kutimia mara baada ya kukamilika uwekaji saini ya makubaliano ya ujenzi wa hoteli yenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa baina ya Fumba Town Development na kampuni ya Canopy by Hilton. Akizungumza katika hafla hiyo ya uwekaji wa saini ya mkataba huo, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar Simai Mohamed Saidi amesema ukumbi huo utafungua fursa za kuitangaza Zanzibar na utawezesha kufanyika kwa mikutano mikubwa ya kimataifa, hali ambayo itaongeza pato la uchumi wa nchi.
Kuja kwa mikutano, naamini sasa inakuwa ni tunachukua ukurasa mpya. Wale ambao walikuwa wanakuja zamani kuwekeza walikuwa wanakimbilia Paje, Jambiani, Bwejuu, Nungwi. Sasa unaona kabisa eneo la Fumba linakuja kuwa mji wa kujitegemea, na tayari huku sisi tuna mpango wa kujenga ukumbi wa mkutano wa kisasa. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba utalii wa Zanzibar unakuwa transform, sio kwa kutegemea peke yake fukwe zetu, lakini pia kwa kutumia utamaduni wetu ambao tunasema ni heritage tourism, lakini pia kwa upande wa MICE, yani meetings, incentives, conferences.
Sebastian Diet Zoldin, mkurugenzi wa CPS Fumba Town Zanzibar, amesema uwekezaji huo utawezesha kufungua uchumi wa Zanzibar na kutoa fursa ya ajira kwa wananchi wa mji wa Fumba na maeneo ya karibu.
Zaidi watalii kuja hapa Zanzibar, itaongeza mapato kwa serikali, itaongeza mapato kwa wakijiji hapa, wanapata kazi, fursa ya ajira hapa Zanzibar na hapa Fumba Town, na pia itasaidia ile sekta ya utalii ya exhibitions na conventions. Unaona Tanzania, Zanzibar inataka kubadilika, kuongeza ile sekta ya utalii, sio ile ya bahari tu, pia ile ya exhibitions na ile ya conventions, na zile zitatengenezwa hapa Fumba Town.
Sam Diab ni mkurugenzi wa maendeleo ya kampuni ya Canopy by Hilton, amesema wamewekeza nchi 17 ila mashirikiano waliopata nchini wamevutiwa kuwekeza katika sekta ya utalii ambapo uwekezaji huo utazidi kuitangaza Zanzibar kimataifa.
To be partnering up on such a big project, such an iconic project, and bringing our lifestyle brand, which will really bring the neighborhood, bring the story of Zanzibar into the hotel.
Jengo hilo lenye vyumba 180 linatarajiwa kufunguliwa mnamo mwaka 2027. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.